Moses wa Ungem,
Yes, wa Ungemi.
vipi?
Poa sana Mwashumbe.
Unasema anaombaga pesa sana,
Sana kabisa.
alafu kando na pale unasema kwamba anakucheza live.
Life, yes.
Unamaanisha nini ukisema anakucheza live?
Huyu dem kunicheza live tena anajaribu kumaanisha anapost maboy wengine TikTok.
Bwana.
Anapost maboi wengine TikTok,
Yes, TikTok.
Labda
anawapost au maboi wakiwa peke yao, anapost akiwa na yeye na wao.
Akiwa na wao amewashika.
na si labda
Amewashika vipi?
Amewashika yani ile design ya boyfriend na girlfriend.
ndio gani hiyo? Ndio gani hiyo design ya boyfriend na girlfriend?
Ya kubeba mguu na kileo kwa mwingine, alafu namshika mkono namweka mabega.
Ati nafanya nini mguu?
Mguu yani anabeba mguu wake yule mtoto wa kike anaekelea kwa yule boyfriend mguu wake, umeelewa?
Wakiwa wameketi.
Alafu mkono sasa anaweka kwenye mabega pale. Enyewe hiyo ni ya boyfriend guy.
Ah, haya, hiyo ni boyfriend na girlfriend.
Hiyo.
A friend, you cannot do that to a friend.
Hiyo sasa hiyo unagongewa ndugu yangu.
Yaani wameketi chini, mguu unanyorosha unawekwa hivi.
Yes.
Alafu
Anamkumbatia tena vile.
hiyo ni akima hajubati.
So nikuulize, anafanya hivyo na jamaa mmoja ama na jamaa kadhaa?
Ni jamaa tu mmoja, lakini sijui kama ako na wajamaa wa kadhaa juu.
Yule anayempost kwenye TikTok ni mmoja.
Yes, ni mmoja, but sidhani kama ni yeye peke yake. Kuna wengine wenye anaficha.
Na nikuulize.
Wewe mwenyewe ushawahi kupostiwa kwa TikTok?
Hapana, juu kuna day yenye alitokea Meru, alitokea job, akakuja huku Nairobi mahali penye niko, tukakaa na yeye siku 3 na nikamwambia tuende tutembee tao. Sasa katika kwa harakati za kwenda nikakutana na mzae fulani hivi, kumbe anamjua.
Mzae.
Yes, mzae tu.
Ehe.
Sasa pia mimi nikajifanya simjui. Nikamwambia wewe ndio msalimie juu unamjua. Sasa yeye katika kwenda kumsalimia mzae alikuwa na demu fulani hivi. Sasa kumbe alimwomba namba. Na nikamuuliza kwani mzae anakuomba aje namba na kuna demu mwingine?
Okay.
Akasema huyu ni mwalimu wangu wa kanisa sijui nini na nini.
Okay.
Dakika kama 2 naanza kusikia ma message zimeanza kuingia.
Okay.
Okay.
Na nikaassume tu kama tu, yani nikajivumilia tu na nikajua ni huyu mzee mwenye anamte.
Anamtext.
Yes, sasa
Na
Eh.
mimi huwa natumia simu ndogo. Sasa wakati wenye ilifika usiku, na watu matext ako tu busy kwa simu. Namuuliza kwani shida ni nini, anijibu eti ako sawa, ati ni marafiki wake.
Kwa hivyo ulikuwa unasikia tu text zinaingia, lakini hukupata nafasi kuona hizo text zinasema kitu gani.
Sasa wakati wenye alilala
Ehe.
nikajaribu kumconvince anisaidie simu niende nijisaidie.
Utumie tochi.
Yes, tochi.
Okay.
Kwani mahali unaishi hakuna stima?
Hapana, yes iko, lakini si ile harakati ya kwenda nje sasa.
Sasa ni choo za nje, ni choo za nje hizo.
Okay. Ocho cha nje.
Eh.
Kwenda washroom.
Okay.
Akakupa simu.
Yes, akanipa. Juu sasa nilikuwa nimejua pattern.
Eh.
Sasa kwenda kwa WhatsApp, kumbe wametekzana na mzaidi before uende ukuje usahau sijui nini nini, amte.
Alright.
Sasa mimi kwenda nikapata kwamba kuna maboyfriend wengi sana. Nikashangaa kwani huyu demu alikuwa na hivi hivi. Sasa mimi nikaamua,
Uliona ngapi? Uliona ngapi? My boyfriend uliona ngapi hapo kwa WhatsApp?
niliona kama watatu, kuongezea hiyo mzai walikuwa wanne.
Kwa hivyo mzae na wengine watatu. Mzae and three others.
Yes.
Na kwani?
Na huyo mzae ukisema ni mzae, ana miaka mingapi?
Kama.
Miaka kama 60, 65 kuendelea.
Ai!
Ni mzae. Okay. Okay, ni mzae.
Wote mzae ni sawa. 65.
Okay, ni mzae.
Sasa ngoja nikuulize aje.
Mzae pia wache bwana. Na huyo demu ana miaka mingapi?
Demu ako na jana ingia 20 years.
Ah, mzae pia bana, mzae bana, bana, bana.
Huyo mzee bwana kwenda huko, akwenda huko.
Wewe mzae bana, ishia bana.
Huyo mzee pia aache hizo tabia. Uko na nataka kumpigia huyo mzee mimi.
Hiki uko na namba mzae?
Hapana, hizo sasa niliandikanga mahali nikamwambia bana nitamuuliza, lakini sasa nilipiga mahali na nikachoka nazo.
Kwani mzae alikuwa akimwambia aje? Kando na kumwambia ukienda tu hakikisha kwamba tumeona, na mzae alimwambia nini tena ambacho kilikuudhi sana?
Hey, ati nimekumisi sana na natamani tu ukuje tu, hey, tupige tu burudani na wewe, eh? Unaonekana tu
Bana.
Acha tumtafute. Wacha tumtafute mpenzi wako. Sawa. Wazee wengine munkuja sana bwana.
Bana bukuja bana sana bana.
Ni mambo tu mingi mingi tu, lakini siku hizi hatuelewani. Time tu kuongea tu peke yake ndio unapata natumia message nitumie kwa do sana.
Wacha tumtafute. Wacha tujaribu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gaudensia Sangula.
Ah, Gaudensia.
Gaudensia.
Kama anti yangu pale Mgamboni.
Gaudensia.
Niko na anti anaitwa Gaudensia. Unasemaje wewe?
Marafiki wake ni kama Jerida na Brenda.
Oh, Brenda na Jerida.
Yeah.
Jerida.
Haya, sawa. Shikilia simu yako, acha tumtafute.
Gaudensia. Jina ya Kikatoliki ya Gaudensia. Majina unapata.
Gaudensia. Niko na anti yangu anaitwa Gaudensia pale Mgamboni. Anasikiliza redio saizi najua.
Majina ambayo wanapenda sana watu wa Mgange Mwanda, Mgange Davida.
Kabisa.
Wanapenda sana kina Gaudensia.
Majina ya Kidavida hayo.
Kabisa, Lushangonye hapo anapenda Gaudensia.
Majina mengine ya Kidavida ni kama Scholastica.
Escolastica.
Hayo ni majina ya Kidavida kabisa.
Perpetual.
Gaudensia.
Mtafute mtoto.
Gaudensia.
Hello.
Hi Gaudensia.
I'm fine.
Habari ya leo mami.
Niko salama, maybe wewe?
Jamani, sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni mam.
Nashukuru.
Unajua unaongea na Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Mambo.
Alex Mwakideu, poa sana.
Uko fiti? Uko wapi mam?
Niko side za Bungoma Kibabii University.
Ah, uko Kibabii University Bungoma pale.
Kampo.
Wasomea nini mam?
Nasomea teaching in business geography.
Ah, teaching eh? Napenda sana jamani. Umefikia katika mwaka gani?
Which year?
Nipo katika mwaka wa kwanza tu bado.
Oh, first year ni fresher.
Oh, first year eh? Kwani una miaka mingapi mami?
Fresher.
Eh?
Kwani una miaka mingapi?
Nina miaka 18.
Miaka 18.
Oh, 18 years. Oh, ni fresher kabisa.
Ah, lazima tukulete katika show ile ya Jumamosi, ile show yake Ali Hassan.
Ni fresher.
Unamjua Ali Hassan?
Ali Hassan namjua.
Lazima tukulete pale siku moja pia uingie katika show kama mwanafunzi wa Kibabii, uwakilishe kwa mpigo zaidi, si ndio?
Na tena unajua tena ni mwalimu.
Ndivyo.
Unajua tena anasomea ualimu pale vile. Kwa hivyo hata akikuja akikutana na wanafunzi wetu hapa hivi, mwalimu ataweza kuwapatia imani wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Kiswahili si unakifahamu vizuri mam?
Eh?
Kiswahili si unakifahamu?
Ndivyo, nakifahamu vizuri sana.
Kwa hivyo ni mtu unaweza kuingia darasani na ukawafunza watoto maswala ya Kiswahili mami.
Ndivyo.
Ndio huyu tutamleta huyu.
Ah, lazima tukulete katika show ya Jumamosi pale na Hassan mwana wa Ali, si ndio?
Huyu tutamleta.
Ndivyo.
Tena kwa mpigo zaidi. Kuna walimu wenzako wa Kiswahili pale labda ambao mnasoma nao?
Kwa sasa hivi wapo shuleni, lakini kwa sasa hivi sijaelekea shuleni bado.
Uko wapi saizi?
Ipo kwa nyumba ndo nataka kujiandaa alafu niende.
Uko peke yako nyumbani ama uko na mshikaji wako hapo?
Niko na rafiki yangu hapo, unaweza ukamsalimia.
Oh, rafiki.
Amlete.
Nilikuwa nafikiri uko na boyfriend jamani. Kwani boyfriend yuko wapi?
Ah, sina boyfriend.
Oh, wewe ni single. Na sauti nzuri namna hii.
Niko single. Ni kama muda bado.
Tena mwalimu, tena vile watu wanapenda walimu wenye sauti nzuri na vile ni muungwana. Uko single?
Ni muda bado, lakini nitapata tu.
So haujawahi kuwa na boyfriend kabisa maisha yako kabisa kabisa kabisa?
Very good.
Nishai kuwa naye lakini niliamua kujiondoa kidogo.
Oh, ulijiondoa kidogo, alikuuzi eh?
Aliniudhi.
Hivi ni hapo chuoni ndio umekuwa na yeye ama mtaani pale?
Ni huku tu lakini nikajiamua.
Kwa hivyo umekuwa na boyfriend wakati umeingia chuoni pale ukapatana na boyfriend.
Nilipatana naye wakati nimeingia chuoni.
Alikuwa kichwa nani shemegi yetu jamani?
Alikuwa anaitwa Felix.
Oh, Felix.
Kwa hivyo ulipoingia tu ile first year ukakutana na Felix na mkaanza mapenzi.
Nilipoingia tu hivi nikamaliza kama mwezi mmoja.
Akakukatia pale ukaitikia.
Ndivyo.
Lakini baadaye akachoma picha ukamtema.
Ndio.
Sasa hizi uko solo.
Mwambie shikilia kidogo.
Ndivyo.
Tukutafutie mwingine?
Hapana, acha nikuwa na muda kiasi.
Hautaki?
Gaudensia upo?
Nipo.
Yupo.
Sawa. Basi sasa hivi kuna rafikio alikuwa anakusalimia hapa. Halo.
Hello.
Kuna rafiki yako ayuko katika laini ya simu anataka kukusalimia.
Okay, ninaweza ongea na yeye.
Ndio huyo hapa.
Ongea baba.
Hello?
Hello. Poa.
Unajua mwenye unaongea naye?
Ni Mose?
Ah, wewe unajua tu mwenye unaongea naye?
Namjua.
Sasa ni kitu uliamuaje? Juu wakati wa kuongea tu peke yake ile tu time kuna mambo mengine naona tu makelele sijui mbona.
Gaudensia.
We Mose.
Kelele kweli.
Mose.
Yes.
Umemsikia Gaudensia vizuri?
Nimemsikia.
Gaudensia. Gaudensia. Haya, wachana na rafiki yako kwanza. Gaudensia.
Kuna swali Mose ameuliza pale, swali la muhimu sana.
Gaudensia anaongea na yule rafiki yake. Gaudensia.
Ameondoka.
Halo. Mambo ni mangapi Mose?
Brenda. Oh, huyu ni
Mambo ni mangapi Mose?
ngoja kwanza kwa
Mimi Brenda.
Brenda. Kwani mbona ameogopa kuongea?
Sijui sasa hata
Hapana, angeniambia tu kweli sasa nijue the straightforward.
hapo sasa siwezi jua, lakini vile amesikia tu na kuogopa amekataa kuongea, ameenda.
Lakini sasa
Ashaenda basi. Ashaenda. Mose ashaenda. Mambo ni mangapi?
We Mose, ni ukweli gani unataka kusikia? Au kusikia kwani hewani?
hapana, mlikuwa mmenihold.
We sikiza.
Yes.
Amesema yuko single na amesema alikuwa na boyfriend pale Kibabii anaitwa Felix na waliwachana naye na sasa yuko single, hana boyfriend mwingine.
Ehe. Ehe.
Umesikia hiyo? Hiyo imekuingia kwa akili?
Yes, imeniingia.
Umeielewa?
Nimeielewa sana.
Kwa hivyo mambo ni mangapi kama imekuingia kwa akili na umeielewa kwamba hana boyfriend na alikuwa na boyfriend Kibabii? Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Anipendi,
la pili,
la pili,
anitaki,
la tatu.
la tatu.
ananichukia.
Kwa mpigo ndio pesa mita.
Ndo penzi mita asubuhi ya leo. Hata hukuwahi kuwa katika mapenzi yake.
Ndio sengine pia lazima wewe ni kitega uchumi
Hakuna.
Wewe ulikuwa ni host Nairobi. Alipokuja Nairobi ulikuwa host tu na ukafurahia.
na ukafurahia.
Unajua sometimes lazima ujue.
Yes.
Yes.
Unajua unaweza kuwa tu wewe ni host.
Wewe ni host tu na ukatunukiwa.
Wewe tu ni yes.
Na ukatunukiwa tu.
Wewe ni daraja la kuvusha.